Umekuwa na maswali mengi ukijiuliza ni kwa nini wachawi hawafi mapema. Unaweza ukajiuliza wakati unakuwa ulikuwa ukisikia watu wanasema bibi fulani ni mchawi, babu fulani ni mchawi. Sasa hujawahi kujiuliza kwa nini ni mabibi, kwa nini ni mababu, na pengine nyakati hizi za karibuni haujawahi kusikia kwamba kijana fulani alikuwa mchawi na amefariki. Utasikia bibi fulani ni mchawi kafariki. Maana yake kwamba wachawi hufikia umri mrefu kiasi kwamba wanazeeka na uchawi wao. Ni ngumu kusikia mchawi amefariki akiwa na umri mdogo. Sasa ni kwa nini wachawi hawafi mapema? Sasa kuna sababu ambazo hupelekea wachawi waishi kwa muda mrefu, na leo nina sababu zake mbili. Nataka nikujuze kuhusiana na hizi ambazo wachawi huzitumia kama ndumba. Wachawi wa nchi hutumia ndumba za kinga. Ndumba hizo husaidia kwa kinga dhidi ya shari za wanadamu na majini wabaya, na hivyo huwafanya waishi siku zote walizopangiwa na Mwenyezi Mungu. Na ikitokea mchawi mwenye kinga hizo amefariki dunia, basi anakuwa amefariki kwa mkono wa Mwenyezi Mungu na siyo mwanadamu. Watu wengi hufa kwa mkono wa mwanadamu na shari za mapepo wabaya. Sasa kuna ndumba mbili ambazo wengi huzitumia ama wachawi wote huzitumia kwa kinga dhidi ya watu waovu na watu wenye mashari, watu wenye shari na mapepo mabaya. Sasa ndumba ya kwanza ambayo wachawi wengi huitumia hujulikana kama lufakale kwa jina la Kisukuma ama Kinyamwezi. Ndumba hii ya kichawi akichanjiwa mtu humkinga dhidi ya shari za wanadamu na mapepo, humfanya aishi kwa kadri Mungu alivyomkadiria umri wake, humkinga na kumwepusha na shari kama ajali, hususan ajali za kichawi, kufa kwa kurogwa na kadhalika. Lakini ndumba hii ina nguvu sana kiasi kwamba mtu aliyechanjiwa inapofikia siku yake ya kufa, roho yake huchukua muda mrefu kuacha mwili. Inaweza kumchukua mwaka mmoja hadi miaka 10. Mtu anakuwa anakuonyesha dalili zote za kufa au anakuwa ameisha kufa kabisa, lakini anakuwa bado anaongea. Yani unaweza kukuta bibi fulani ameisha mwili mzima, amebakia mifupa tu, lakini hafi. Ama babu fulani ameisha mwili mzima, kabakia mifupa lakini hafi. Sasa huyo katika lugha ya kichawi, huyo mtu anakuwa ameshakufa muda mrefu, lakini kwa sababu ya kinga hii ya lufakale ambayo yeye kaitumia humfanya aendelee kuishi kwa sababu roho inachelewa kutoka ama kuuacha mwili wake. Ndumba ya pili inatokana na mti unaitwa msonia. Huu ndio mti mkuu wa wachawi. Mti huu una nguvu sana za kichawi. Mti huu hutumika kutengeneza hirizi ambayo huvaliwa mkononi kama bangili au kuwekwa nyumbani. Hakuna pepo, jini wala kitu chochote kibaya kinaweza kumdhuru mtu aliyevaa hirizi hii. Sasa kutokana na hirizi hii ya msonia, hakuna mnyama anayeweza kukudhuru, asiwe simba ama nyoka wa kawaida, pamoja na nyoka ambao wametumwa kichawi. Mnyama yeyote yule mkali hawezi kukudhuru kwa sababu ina uwezo wa kukukinga. Sasa umeshawahi kujiuliza pia ni kwa nini mchawi anaweza akaona mambo yatakayotokea mbeleni? Hii ni The Story Pack ya Bongo Digital TV. Simulizi nimefanya Siraji Shabani, Voice of Siraj, graphics kafanya Tony Graphics.